Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri na kuweza kupata alama za juu, unaingia katika 30 bora katika wale 100 bora. Lakini ukiingia katika 30 bora una uwezo mkubwa kabisa kuweza kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Kama bado hujajisajili, lakini kama pia upo katika PMBet hivi sasa, eneo lenyewe ni kwenda tu katika website ambapo ni pmbet.co.tz. Unaweza kuweka mkeka wako na kupanga mechi zako ambazo una uhakika zitakupa ushindani ama zitakuweka katika mabingwa wa kupigania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Lakini pia fedha zipo, kila wiki unakuwa unaondoka na mkwanja huo.
Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wizara ya Maji imeanzisha madawati ya vituo vya huduma kwa wateja kwa mamlaka zote za maji na usafi wa mazingira nchini, ambapo huwa na jukumu la kupokea taarifa za huduma, maoni, ushauri na malalamiko ikiwemo bili za maji kutoka kwa wateja na wadau mbalimbali. Baada ya malalamiko kupokelewa kupitia dawati hilo, huchunguzwa na ikibainika ni kweli, basi wahusika huchukuliwa hatua za kinidhamu ikiwemo kupewa onyo, kusimamishwa au kufukuzwa kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu zilizopo kwa utumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, katika kukomesha kabisa changamoto ya ubambikwaji wa bili za maji kwa wananchi, serikali pia imebuni mfumo ambao pamoja na mambo mengine unahusika kusimamia ankara za maji zinazotolewa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira nchini. Mfumo huo unafanya kazi kwa kumshirikisha mteja wakati wa usomaji wa dira za maji, kumtumia ujumbe mfupi wa maneno SMS mara usomaji unapofanyika, ukionyesha usomaji wa sasa, usomaji wa mwezi uliopita na kiasi cha matumizi yake ya maji kwa mwezi husika. Ujumbe huo pia humtaka mteja kuhakiki usomaji huo kabla ya ankara yake kuandaliwa, na ikiwa hajalizika au kuhitaji ufafanuzi, basi huwasiliana na namba ya huduma kwa mteja kwa ajili ya ufafanuzi. Aidha, serikali inaendelea na jitihada za kuharakisha matumizi ya dira za malipo ya kabla prepaid water meter ili kupunguza au kuondoa kabisa kadhia ya kubambikia wananchi bili za maji, kwani watakuwa wakilipia kadiri wanavyotumia. Asante Mheshimiwa Spika.